Imekuwa ni nyakati mbaya sana kwa mashabiki wa Simba wanapokuja kusikia swala la Henock Inonga ama afya ya Henock Inonga ambayo of course katika mechi iliyopita aliweza kupata majeraha makubwa. Unakumbuka katika mechi ya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru pale, na Simba iliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0, bao ambazo inawezekana ikawa zimeenda kureplace nafasi ya furaha ambayo waliikosa kwa kipindi cha mwanzo wa mchezo baada ya Henock Inonga kutolewa nje na kukimbizwa hospitali baada ya majeraha yake makubwa ambayo aliyapata baada ya kuguswa ama ile inaitwa foot contact baina ya mchezaji wa Coastal Union kwa maana mshambuliaji, lakini pia yeye mwenyewe ambaye alipeleka mguu kuanua mpira ambao ulikuwa ni wa hatari zaidi. Sasa mimi ni Voice of Siraji na hapa nina taarifa kutoka klabu ya Simba kuhusiana na maendeleo ya afya ya Henock Inonga. Sasa kocha wa Simba Robertinho amefunguka juu ya majeraha aliyopata beki ya Henock Inonga. Na katika mazungumzo Robertinho amenukuliwa akisema ni habari mbaya sana kwetu wakati huu tunaotafuta muunganiko wa timu yetu. Tupo kwenye wakati wa kuiunganisha timu na mchezaji, na beki bora Afrika ameumia vibaya. Kwa haraka haraka nadhani tunaweza kumkosa kwa siku 15 au 20. Kile ni kidonda kikubwa kilichohusisha ushonaji wa nyuzi kama 12 au zaidi. Itategemea atakuwa na uponaji wa haraka kwa namna ipi. Tunamwombea sana apone haraka. Lakini pia Robertinho aliweza kuongezea kwa kusema tukio lile liliwaumiza wachezaji wake kwa mshtuko na kuwafanya kushindwa kujituma uwanjani mara baada ya kuona jeraha lake. Sasa kuna mchezaji aliniomba nimtoe lakini nikakataa. Nilihitaji kuwajenga kisaikolojia. Sasa hapa Robertinho alizungumzia kwamba kuna mchezaji ambaye baada ya kuona tukio ambalo alifanyiwa ama alifanyiwa Henock Inonga ama jeraha ambalo alilipata, aliomba atolewe kutokana na situation ya mchezo wenyewe. Pengine alihisi Coastal Union wameingia kwa kuwapania ama vitu kama hivyo. So Robertinho anasema hakuruhusu kufanya maamuzi yale kwa sababu alihitaji kuwajenga kisaikolojia. Pengine kama angeamua kumtoa basi mwingine angetaka kutoka, na hata ambao wako nje pengine nao wasingeweza kupata ile motivation ama ile morali ya kuingia uwanjani kufanya chochote kwa sababu tayari kuna mtu mwingine ameshaumia vibaya. Sasa hiyo ndio taarifa kutoka klabu ya Simba kuhusiana na maendeleo ya afya ya Henock Inonga baada ya kupata jeraha katika game ya Coastal Union majuzi hapa, ambako Simba ilibuka na ushindi wa goli 3-0, au sio? Mimi ni VOS Voice of Siraji hapo Machini Mwendokasi TV na ku-updates kuhusiana na sports. Endelea kusalia hapa kwa taarifa zaidi.